Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tumepata neema tujifunze. Tuna topic inasema, kwa nini una marafiki sifuri wewe uliyeitwa na Mungu? Kuna wakati unashangaa, mbona hauna marafiki? Marafiki hawakai, uko mpweke, hauna watu wa kukukampani, na unapenda kujitenga na wanadamu, na ukiwa na watu unakuta hauna amani. Lakini unapojitenga kuna hali ya amani inakuja, na hata ukijaribu kuwa na watu utashangaa kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anakuonya juu ya watu fulani fulani. Sasa umeshajiuliza ni kwa nini Roho Mtakatifu ananitenga kupitia ndoto, kupitia maisha yangu ya kijamii? Si kusema unaogopa watu, lakini hauko comfortable ukiwa na watu na unahitaji muda mwingi sana wewe peke yako. Sasa ukiwa unaona hizi hali zinatokea kwenye maisha yako, jua Mungu anasema haya. Cha kwanza, anahitaji ujitenge kwa ajili ya Mungu tu. Kumbuka watu walioitwa na Mungu, maandiko anasema kwenye Yeremia 1:5, kabla ya kukuumba Mungu alikujua na kabla ya kutoa Mungu alikutakasa. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari kuanzia wa 26 mpaka 32, anakuambia wale aliowachagua aliwatenga akawahesabia haki. Lakini ukisoma kile kitabu cha Yeremia 15:19 mpaka 21, anakuambia ukiondoa cha thamani katika kilicho kibovu ndipo utakuwa kinywa cha Mungu. Anakuambia watakurudia wao, lakini wewe hutowarudia. Alafu ndipo atakufanya kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, ili watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Wengi leo wanaopigana na sisi ni watu ambao waliwahi kuwa marafiki zetu, wanandoa wetu, au waliwahi kuwa ni watu wa karibu, au mabosi wetu, au ndugu zetu. Ndio maana Yesu akatuonya adui za mtu ni wa nyumbani kwake, na ataangamia mtu ajitengenezaye marafiki wengi. Lakini pia hakuna uhusiano kati ya nuru na giza, au anayeamini na asiyeamini. Na wengi wanadamu wapo kwenye maisha yetu, lakini hawatembei vizuri na Mungu. Kwa Mungu akikuona una roho nzuri na unasimama katika kweli yake, kwa hiyo atapambana akutenge, kwa sababu ni wachache sana wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli na wanaotembea katika uaminifu. Kwa hiyo unapotokea, Mungu atahakikisha anakulinda. Sasa kupitia kulinda, utaona watu wanakukimbia, watu wanakutenga nao, vitu vinaondoka, wewe unahisi kama unapoteza, lakini Mungu anakuandaa uje upate utukufu kuliko ule wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba na utukufu wa pili utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Sasa hapa duniani kimwili, muda mwingine unaweza kusafiri kabisa uone kama hauna vitu vya kutosha, lakini jua kuna maisha baada ya hapa ambayo ni ya milele na yana utukufu zaidi ya kitu chochote kwenye maisha yetu. Lakini unapomtegemea zaidi, maandiko yameshasema atakupa mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini pale unapofuata sauti yake na akakupa maelekezo na ukaweza kuyafuata. Lakini cha pili, ulichaguliwa toka tumboni mwa mama yake au mama yako ubebe sifa za Mungu. Ndio maana anakutenga ili usichangamane na kizazi cha dhambi. Ndio maana wana wa Israeli aliwatenga na wale wa Kanaani, aliwaambia msioe wake zao, wala msishirikiane nao, wala msiingie kwenye sherehe zao. Tunaona wana wa Israeli walipojichanganya siku moja, wakaitwa wakaribishwa na Baraki, wakaenda kula chakula na kuzini. Watu zaidi ya 23,000 siku hiyo Mungu aliwaua. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu. Lakini ukisoma Yeremia 1:5, maandiko yanasema kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kutoa alikutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Kuwa nabii wa mataifa ni kuwa kinywa cha Mungu, na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo hawezi akakuruhusu uchangamane na vitu ambavyo huenda havimfurahishi. Lakini pia tatu, azuie lango lako ili lisiingiliwe na uchafu. Kumbuka mwanadamu ni hekalu. Kumbuka wewe una roho. Kila neno unalolisikia linaweza kuingia likakutengeneza au likakubomoa. Kila watu unaoshirikiana nao wanaweza kukusaidia au kukuharibu. Kila chochote unachokitazama au unachokutana nacho kinaweza kukujenga au kukuharibu. Ndio maana Mungu anatutenga ili tukae katika uwepo wake, katika neno lake, katika maombi, katika kufunga, katika kutembea, katika mawazo safi. Kwa nini? Ili tuzidi kuwa vyombo vitakatifu na ambavyo havimpi shetani mlango. Maandiko anasema tusimpe shetani mlango, maana yeye ni simba angurumaye anayetafuta watu awameze, anayetafuta watu awaondoe kwenye uwepo wa Mungu. Kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana alipotamka kwenye kile kitabu Cha Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Alipozungumza akatueleza kwamba shetani aliposhindwa kumangamiza Yesu Kristo alipozaliwa na akashindwa kumwangamiza Bikira Maria mama yake, tunaona anakuja kufanya vita na wale wanaolishika neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo ambao ni hawa Wakristo kama sisi. Kwa hiyo ni lazima Mungu atutenge ili tuweze kujitenga na kutoruhusu milango ya shetani kuingia kwenye maisha yetu. Kumbuka shetani haji kama roho tu, anaweza kupitia mwanadamu, anaweza kubeba mwanadamu, mwanadamu anaweza kuja kwako, kumbe amekuja kuleta giza. Unaweza kuwa kwenye mfumo wa kutaka mchumba, shetani apitie mchumba fulani aje kukuharibu maisha, au apitie rafiki fulani aje kuharibu maisha, apitie ndugu fulani aje kuharibu maisha. Ndio maana Yesu Kristo akatuonya kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Tunaona Kaini, shetani anampitia anakuja kumuua Habili. Tunaona shetani anampitia Esau anataka kumuua Yakobo. Tunaona mambo mengi, ndugu wakina Yusufu wanataka kumuua Yusufu. Tunaona kitu kilichotokea kwa Delila, anakuja kumwangamiza Samson, kumuuza. Tunaona shetani anamwingia Yuda, anakuja kumuuza Yesu Kristo. Haya ni mambo ambayo yanatokea, ni lazima tuwe makini nayo. Lakini kitu cha nne, usiwategemee wanadamu. Mungu anakuwa anataka usimtegemee mwanadamu, bali umtegemee yeye tu. Msaada wako umtegemee yeye tu. Daudi anasema kwenye Zaburi, msaada wangu utatoka kwa nani? Anasema msaada wangu utatoka katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17:5, maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani, ambaye hatojua mema yatakapotokea. Lakini pia tukiangalia kwenye maandiko matakatifu yanatuasa kwenye kitabu cha Mathayo kwamba tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Lakini wanadamu tuwapende tu kama nafsi zetu. Soma kile kitabu cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa 34 mpaka 40. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.